Sasa tunakwenda kuungana na mwenzetu Ali Bakari aweze kutupitisha katika yale yote yaliyojiri katika mitandao ya kijamii zilizobamba katika mitandao ya kijamii. Kumekuwa na mambo mazuri sana na Ali Bakari anakuaga na kazi hiyo, yaani tunamwachia kazi yake Ali Bakari. Kule nako ni kuzuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Ali, vipi bwana?
Alhamdulillah. Umependeza, suti imekaa mahala pake bwana.
Bwana imekaa mahala pake.
Ya kabisa kabisa.
Nashukuru sana.
Nimefurahi kuungana nawe lakini pia kuungana na Michael Johnson Nguli, mzee wa nyama nyingi, mzee wa mwezini, lakini pia Philip Mkini.
Ndio. Ndio.
Tumekuwa tukikutana zaidi katika kurasa za mwisho.
Asubuhi ile.
Yes, asubuhi saa 1 kamili mpaka saa 2.
Ukiwa mtaani kule.
Mimi nikiwa zangu mtaani, yeye akiwa hapa na ankali Philip Cyprian.
Lakini pia ni jirani yangu. Ni jirani yangu.
Ya, ni kweli. Maeneo tunayokaa basi ni karibu zaidi.
Mko karibu.
Kwa hivyo nimefurahi kuungana naye.
Aise.
Basi nyie ndugu.
Kabisa kabisa.
Tunatofautiana timu za mtaani tu.
Ah, hizo timu za mtaani, kila mtu ana timu ya mtaani kwake.
Yaani timu yake ya mtaani na timu yangu ni timu ambazo ni pinzani sana.
Pinzani.
Ya, ni kweli.
African Tegeta, mimi Via. Kwa
Via, ya, ni kweli. Yes, ulama, unaniruhusu niendelee sasa?
Nakuruhusu Ali.
Okay, asante sana ya mtazamaji wa Viwanjani. Sasa tumeingia katika Zilizobamba. Tuweze kuangalia yale ambayo na yenyewe yamechukua nafasi katika mitandao ya kijamii. Unajua CHAN inaendelea, lakini wakati huo kuna mambo ya usajili. Sasa tumepita katika ukurasa rasmi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, unajulikana kwa TFF. Wenyewe wanasema wanetu wa mzunguko, watu 10,000 wa kwanza mnapata ofa ya tiketi ya kuingia uwanjani bila kulipa. Unachotakiwa kufanya, beba kadi yako ya N-card. Suala la tiketi ya kuingia tuachie sisi, utaangalia mechi zote mbili. Yes.
Tan football.
Tan football. Utaangalia mechi zote mbili. Itaanza Burkina Faso dhidi ya Central Africa, kwa maana Afrika ya Kati. Alafu kisha Mauritania dhidi ya Tanzania. Hiyo itakuwa ni saa 2 sasa.
Saa 2.
Kwa hivyo hii ya Burkina Faso ni saa 11 jioni. Kwa hivyo watu 10,000 wa mwanzo wanapata hiyo ofa. Sijui upewe nini. Mzunguko. Watu 10,000 wa kwanza watapewa tiketi ya kuingia uwanjani bila kulipa.
Na ambao wanaangalia mpaka mechi ya saa 2.
Ni saa 2. Lakini watu 10,000 wa mwanzo. Kwa hiyo beba tu N-card yako, maisha yaendelee. Sijui Watanzania wapewe nini kiukweli.
Wanapendwa sana.
Sana.
Oh, ile buku mbili ile unafanyia mambo mengine.
Unafanyia mambo mengine, unanunua kama ni maji au na vitu vingine vya kutafuna tafuna pale ili maisha yawe mazuri. Utapata wapi ofa kama hii ndugu yangu?
Ase.
Haipo.
Hamna kabisa, hakuna kabisa. Yes, hayo ni ya shirikisho la mpira wa miguu wakitoa taarifa hiyo kwa Watanzania, bado mapema kabisa. Kwa hivyo jiandae kama upo zako mbali huko Bagamoyo, Tegeta, wapi na sehemu zingine zote za karibu na Dar es Salaam na ndani ya Dar es Salaam, wahi haraka uweze kwenda kushuhudia michezo hiyo hapo. Sawa eh?
Kabisa.
Yes, tutoke hapo twende. Jana kulikuwa kuna mechi, miongoni mwa mechi ilikuwa ni kati ya Senegal dhidi ya Nigeria, na ndugu zetu Nigeria wakapoteza kwa goli 1-0. Lakini tumechukua tu hivi ndivyo ambavyo wenzetu Nigeria walivyoingia uwanjani. Hebu tuangalie ile shangwe, lakini baadaye sidhani kama walitoka hivi. Tumezoea kuyaona zaidi kule Afrika Kusini, zile timu za Afrika Kusini hasa kwa ngazi ya klabu wamekuwa wakiwa wanaingia kwa mbwembwe sana.
Mamelodi yao.
Lakini sasa hivi naona jambo hili linasambaa, na tuliona katika WAFCON pia timu yetu ya taifa ya wanawake na wenyewe waliingia kwa mifumo hii, ila
Wanawake. Kujiamini, yani unaondoa ile hofu, mnatengeneza kujiamini.
off na inanogesha mzuka ule au unasemaje Philip?
hata timu ya vijana ile shiriki mashindano under 17 nao wana style hiyo ya kuingia kwa mbwembwe hizo.
Ya vijana wana style na inawezekana
Sasa hivi imeongezeka speaker tu, sasa hivi wengi wanabeba speaker, lakini mwanzo walikuwa wanaingia wanaimba tu wenyewe.
inawezekana na katika nzuri
Lakini hiyo ni nzuri pia. Ni kitu kizuri kinawafanya mnakuwa na morali. Pamoja na kwamba Nigeria amepoteza, lakini inawezekana iliwasaidia sehemu kubwa kujiamini.
ya kabisa ndio hivyo. Sawa. Yes, hayo ni mambo ya CHAN. Kumbuko tu ya kwamba leo hii Tanzania ipo uwanjani, kwa hivyo wahi katika dimba la Benjamin Mkapa ukatazama hiyo mechi. Lakini kama upo mbali zaidi basi lipia tu kisimbuzi chako uweze kuitazama kupitia Azam Sports 1 HD. Tutoke hapo sasa, tuache ya CHAN, twende sasa katika maisha yetu Ya kawaida bwana. Palizungumzwa mitandaoni pakalipuka sana, lakini baadaye Elie Mpanzu Kibisawala ameripoti kambini kule Ismailia Misri, na hivi ndivyo ambavyo alivyopokelewa ama kusalimiana na wachezaji wenzake ambao walitangulia. Huyu hapa Kibisawala.
Bro, ça va bien? Yes. How are you? We fight hard to get you here.
Michael Johnson Nguli, kama ndo ungekuwa wewe Elie Mpanzu, umefika kambini afu kisha unapata mapokezi ya aina hii, ungejisikiaje? Ndo wewe Elie Mpanzu.
Mimi Elie Mpanzu.
Yaani ungekuwa wewe kwa mfano.
Mfano nimeshangaa jina langu limebadilika tena ghafla. Ni utaratibu wa kawaida. Mara nyingi mchezaji anapokuwa hayupo, anaporudi ama mnapokutana kambini, wakati ule kwenda kuanza pre-season, mara nyingi sana unajua kuna hawa ni watu ambao wanaishi kwa muda mrefu sana pamoja.
Naam.
Kwa hiyo ni kama kuna maisha mengine hapa kwenye timu. Kwa hiyo wanapokutana hivi unakuta wanafurahi sana, wanafurahi kwa sababu huwa wanakaa kwa muda mrefu. Timu inakaa msimu mzima ikiwa pamoja. Maana yake hii ni familia nyingine ambayo wachezaji wanakuwa nayo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo unaweza kuona pia hata ambavyo mwalimu anafurahi, wachezaji wengine pia wanafurahi uwepo wake. Lakini pia imefurahi imeongezeka zaidi pengine kutokana na kile ambacho kwa kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba pengine anaweza akaenda upande wa pili, wengine wakaandika tu vitu tofauti tofauti, lakini hatimaye amekwenda. Nafikiri ile timu imetulia sasa, kwa sababu wakati mwingine pia ukishakuwa kuna mambo mengi kwenye timu yanazungumzwa, wakati mwingine inapoteza hata ile wanasema utulivu wa timu. Watu wanakuwa wanadili zaidi na mambo ya nje ya uwanja kuliko ya ndani. Kwa hiyo kurejea kuna kitu hapa kitakuwa kimetulia, lakini pia timu itakuwa kwenye wakati mzuri zaidi.
Sawa. Yes, huyo ni Michael Johnson Nguli akielezea namna alivyopokelewa Elie Mpanzu huko Ismailia, yes, Misri. Sasa tutoke hapo twende kwa ndugu zetu Young Africans na wenyewe asubuhi muda mchache kabla mimi kufika hapa sasa, si waliweka still picha jana usiku majira ya saa 6, sasa wameweka video. Tuone kidogo. Yes. Bana.
Ndio ilikuwa imeweka.
Ndio huyo.
Kumbe ilikuwa inaendelea.
Inaendelea bwana. Inaendelea. Yes. Huyo? Yeah. Mohamed Hussein huyo. Mohamed Hussein sasa wameweka video yake sasa. Rasmi video yake ya utambulisho wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior almaarufu tumezoea kumuita Shabalala.
Mbavu ya kushoto.
Mbavu ya kushoto hiyo. Nimemchambua kwa undani sana kiukweli hapa na Philip Mkini niliowasikia wakati ule na Rashidi Hamisi namna anavyotekeleza majukumu yake uwanjani. Ukienda huko katika ukurasa wao Young Africans utakuta hii video kwa urefu zaidi ukitembelea huko. Tutoke hapo twende katika posti nyingine na kwenyewe tuone kuna nini. Sasa huyu ni meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Ally Kamwe anasema sajili bora, utambulisho wa viwango na jezi ya dunia. Anasema this is Young Africans Sports Club, super brand ya football Tanzania. Tukiamua kufanya tunafanya mpaka waliofanya wanajiona hawakufanya kitu kudadeki. Bwana, karibu nyumbani kwa mabingwa, akimtaja hapo Mohamed Hussein.
Zimbwe.
Yaani mpaka waliofanya wanajiona hawajafanya chochote. Haya ni mambo ya meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Ally Kamwe kupitia katika ukurasa wake na utambulisho wa Mohamed Hussein. Yes, tutoke hapo tuende katika posti nyingine tuone na kwenyewe upande wa pili wamenyamaza. Sasa Ahmed naye kaamka asubuhi anasema DJ weka kibao cha Jahazi Modern Taarabu kutoka kwa Leila Rashid kinaitwa Kwa Hilo Hujanikomoa. Ally Kamwe nadhani Ahmed Ally anasema kwa hilo hujanikomoa. Bila shaka wale wasikivu ama wasikilizaji Wa nyimbo zile miondoko ya pwani ile tunasema. Zamani tulikuwa tunasema miondoko ya kidole juu.
Kidole juu.
Huo wimbo bila shaka wanaweza wakawa wanaujua. Ndugu yangu anaitwa Mwani Nyangasa, bila shaka atakuwa anaujua huo wimbo kwa uzuri zaidi.
Anaujua.
Atakuwa anaujua kwa uzuri zaidi.
Shughuli zake hizo.
Hayo ni mambo ya Simba na Yanga. Baada ya kutambulishwa saa 6 usiku. Na of course nikwambie tu ulama, utambulisho wa Mohamed Hussein umeenda, sisi watu wa mitandao tunasema umeenda mjini.
Kweli?
Yes, likes tu ukienda kuangalia katika ule utambulisho kiukweli umekwenda sana mjini. Na mlikuwa mnazungumza ya kwamba Mohamed Hussein ni miongoni mwa wachezaji wenye nidhamu uwanjani, lakini pia nje ya uwanja.
Nje ya uwanja.
Lakini mimi niwaongezee tu ya kwamba amekuwa akifanya vizuri pia katika kujibrand yeye mwenyewe.
Okay.
Ni miongoni mwa wachezaji wa ndani wenye wafuasi wengi katika mitandao ya kijamii.
Mitandao ya kijamii.
Ana takriban wafuasi zaidi ya 2,400,000 kwa Instagram.
Zaidi ya milioni 2 na 4 amejibu.
Huyu anaongoza.
Nafikiri ndo mzao ambao ana watu wengi zaidi. Ni kwa wazao, mchezaji mzao nafikiri ndo anaongoza kwa wafuasi wengi.
Nimempitia Faisal Salum Feitoto, yeye ana 1,800,000, zaidi ya 1,800,000 wafuasi.
1,800,000.
Afu Aishi Manula yeye ana 1,600,000.
Wanafukuzana hivi taratibu taratibu.
Lakini Mohamed Hussein ni 2,400,000, zaidi ya hapo. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye amejibrandi vizuri.
Ase?
Kama kuna ya mwisho ndio
Na nikuhakikishie, angalia baada ya wiki mbili, milioni 3 itakuwa imetoka.
itakuwa
Sababu wale wa upande mmoja walikuwa
sasa wataongezeka.
Watarudi.
wataongezeka.
Yes, hayo ndio ambayo tumeweza kuyakusanya katika mitandao ya kijamii ulama.
Okay.
Na hizo ndizo ambazo zimebamba katika mitandao ya kijamii. Yapo mengi na yanaendelea.
Okay.
Yaani nyakati hizi kiukweli hapa poi, hapa boi huko mitandaoni.
Sawa. Ali, mimi nikushukuru sana kwa kweli, na tunaendelea kukushukuru kwa sababu kila siku unatuletea Zilizobamba katika mitandao ya kijamii. Tunakuombea Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu zaidi.
Asante, amin, na wewe pia.
Amin. Shukran sana. Ni mwenzetu Ali Bakari akiondoka namna hiyo baada ya kutuletea zile ambazo zilizobamba katika mitandao ya kijamii. Na tukiwa bado tuko na wewe, kumbuka tu kuna saa ambayo imebakia, tunakwenda kuangalia kile kivumbi ambacho kinachoendelea katika mataifa matatu ya Afrika Mashariki. Nazungumzia Tanzania, Kenya na Uganda, na si jambo lingine isipokuwa ni michuano ya CHAN, michuano ambayo inashirikisha wachezaji wanaocheza ligi za ndani. Jana katika Amani, uwanja wa Amani, kuna kivumbi kilikuwa kinatimka pale. CHAN special ndio tunakwenda kuitazama hivi sasa.